Slogan yetu mmeongezea tukutane kwa balozi. Najua hii ya tukutane kwa balozi mna kitu mnamaanisha, maana sio tukutane tu kule kwa balozi. Kwa balozi kuna kazi ya kufanya. Ndio maana Wanasengerema mkajiongeza, kasema hapa tuna mambo tumeweka ushindi lazima na nini, na sisi ushindi wetu tunajua tunautengeneza kutoka wapi. Ndio maana mkasema huku kwa balozi, tuking'ang'ana kwa balozi tutafanikiwa. Sasa niwaombe sana, haya maneno tunayosema tusiseme kutoka mdomoni, tuseme kwa kumaanisha. Tunayo kazi ya kufanya, na kazi hii sio ya kuimba, kazi kweli kweli. Sisi wanawake tunayo ajenda yetu. Ajenda yetu itaanzia mwezi Novemba mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukahakikishe Wanasengerema vitongoji 832 vyote, hakuna mjadala, hakuna mtu aje aseme tunaanza kujadiliana, hakuna, vyote vinakwenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini vijiji 153 vyote vinakwenda Chama cha Mapinduzi. Hapo yale mambo yetu ya kusema tukutane kwa balozi na mambo mengine tunakuwa tunamaanisha. Lakini tunayo kazi kubwa ya mwakani kwenye uchaguzi wa dola. Sisi wanawake tunayo fahari kubwa, na hiyo ndio kazi yetu, hakuna kulala kutoka sasa. Ni kuhakikisha tunazisaka kura za Daktari Samia Suluhu Hassan popote zilipo na kwa vyovyote vile, kwa nguvu yoyote ile. Sisi wanawake ndio maana tunasema jeshi la Mama Samia. Sasa jeshi letu tutamaanisha kwa kuzisaka hizi kura, si vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana, tusiwe tunaimba kwa maneno tunakupiga makofi. Tunayo kazi ya kufanya, tukafanye kazi.
Mimi binafsi natambua uwezo wako mkubwa wa kazi. Kila mahala unakopita tunajua uwezo wako wa kazi. Kwa mimi na chama kwa ujumla mkoa wa Mwanza tulifurahi sana, na kazi yetu kubwa ilikuwa ni kukuandalia ziara. Naomba nikuhakikishie ziara imeandaliwa vizuri, kila mahala utakapopita, kila wilaya na kila sehemu pameandaliwa vizuri, ukizingatia kwamba wakina mama hawa ni wakina mama hodari sana. Hawa watu ambao wamepita kwenye mkoa huu, mimi binafsi nawafahamu vizuri na wao wananifahamu. Wao kazi yao sio ndogo. Ukiwakabidhi kazi kwamba sasa na kazi hii naomba tuwe pamoja na niunge mkono, kwa kweli ni mahodari na kazi yao ni kubwa sana.
CCM oye! Sengerema oye! Sasa ndugu zangu, labda malengo yale ambayo tumejaa, nitoe salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anajua juu ya ratiba zetu hizi. Sisi kabla hatujaondoka tunafanya mawasiliano naye na anatupa maagizo na maelekezo. Tangia tumeanza ziara zetu hizi, tuko mkoa wa 23 kama sikosei, mkoa wa 23. Alitupa maelekezo kwamba kila mtakapokwenda, kwa kuwa mimi sikusudii kwenda kitongoji hadi kitongoji, kijiji hadi kijiji, mtaa hadi mtaa, basi nendeni mkakague na mkaone miradi ya maendeleo ambayo fedha zake nimezipeleka huko, mkazitazame. Je, fedha hizo ambazo nimepeleka huko zimefanya kazi iliyokusudiwa? Akasema pamoja na majukumu mengine mnayofanya, hilo ni lazima mkalifanye na mniletee taarifa. Kwa hiyo ndio jukumu mojawapo ambalo tunalifanya, tunapita kuangalia na kukagua utekelezaji wa ilani ya chama chetu, lakini vile vile tunapita kuhamasisha uhai wa chama chetu na jumuiya. Tunapita kuzungumza na wanawake wenzetu kwa sababu ndio waliotuchagua. Wanawake wanatupenda, wanahitaji tuonane nao. Tunapita tuwaeleze juu ya mikopo ya 10% kwamba hii mikopo ilisimama sasa inaanza kufanya kazi. Tunapita tuzungumze na wanawake wenzetu juu ya kuporomoka kwa maadili. Na hili la kuporomoka kwa maadili si la wanawake tu, tunazungumza kwa ujumla wetu, kwa sababu swala la malezi ni la kwetu wote.
Tunajua katika nchi yetu sasa hivi uporomokaji wa maadili ni mkubwa, hali imekuwa ni tafrani. Kwa hiyo tunapita tuelimishane, tuone tumejikwaa wapi na tu huko tunakoenda kuangukia, basi turejee tuone ni namna gani kizazi chetu hichi ambacho sasa tunachokizaa sasa angalau kirudi katika misingi ile ambayo tulikuwa tunalelewa sisi wazee huko zamani. Kuna mila na desturi zetu nzuri kabisa ambazo zilikuwa zinatulea. Ziko mila na desturi nzuri kabisa. Mila na desturi za Kisukuma, sijui za kabila gani, zilikuwa ni nzuri. Tumeziacha, tumewacha watoto wanajilea wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama UWT tunapita pamoja na hilo kuwaeleza, kuwakumbusha wenzetu juu ya kuporomoka huku kwa maadili, kurudi kuwalea watoto wetu. Lakini vile vile tunazungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia. Tunajua kuna mambo makubwa sasa hivi yanajitokeza katika nchi yetu, lakini yote haya yanakwenda sambamba. Kutokana na kuporomoka kwa maadili, basi kumepelekea hata ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hilo nalo tunalizungumzia, kuendelea kuwaeleza wenzetu ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukaondokana na tatizo hili. Hata juzi tu hapa jana juzi, nafikiri jana juzi, kuna mambo mnaona yanazunguka kwenye mitandao. Nitalitolea tamko leo hapa kulaani jambo hilo, jinsi ambavyo mwanamke mmoja amebakwa huko, amefanyiwa kitendo kibaya kabisa cha kinyama kabisa, jambo ambalo si misingi ya nchi yetu wala si msingi ya ubinadamu. Ndugu zangu, pamoja na yote tunazungumzia swala zima la uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa, kama ambavyo nyinyi wenyewe mnanithibitishia hapa kwamba nyinyi hamtapoteza, na mimi naona kwa jinsi mlivyo na jinsi alivyozungumza mheshimiwa mbunge na miradi yote hayo, na mwenyewe jinsi ninavyomuona nitamshangaa nikisikia mtaa wake, kitongoji, kijiji kimepotea, haitawezekana. Na chini ya nyinyi wanawake nyinyi mkifunga vibwebwe, ninavyowajua haki ya Mungu panachimbika. Kubwa zaidi ni uchaguzi mkuu 2025. Wanawake wenzangu, tunapita tuwahabarishe habari njema. Wakina baba wamesema hawana tatizo na sisi na wala hawana tatizo na hilo jambo letu. Kwa hiyo sisi tukae tukijitambua tuna mwali 2025 tuna na mwali huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan.